Tunamkaribisha mkurugenzi wetu wa mambo ya fedha ndugu Suleiman Kahumbu, karibu.
Sababu ambazo zilipelekea tusiweze kukusanya bilioni hizo 3 ni kutokufika katika malengo bilioni 3.
Simba, Simba,
Vile vile tulipanga kutumia shilingi bilioni 25 milioni 423 997,354, lakini tukaweza kutumia bilioni 23 milioni 696 318,250 235.
ndugu wana Simba, ifuatayo ningependa kutoa taarifa ya fedha kwa mwaka 2023 2024, lakini pia nitatoa bajeti kwa mwaka 2024 25.
Kwa hiyo katika bajeti tuliyopanga kutumia bilioni 25, lakini tukaweza kupunguza kidogo tukatumia bilioni 3.
Kabla sijatajia bajeti ya mwaka 2024 25, ningependa kuwarudisha nyuma bajeti ya mwaka 2023 24.
Kwa hiyo tukawa tumesave au tumepunguza bajeti ya bilioni 1 milioni 727 679,119.
Katika bajeti ya mwaka 2023 24, klabu ya Simba ilipanga kukusanya shilingi bilioni 25 milioni 30 laki 722 na 300.
Iliona kwa mwaka 2023 tukaondoka na deficit ya bilioni 5 ambazo tunaenda kuzionyesha katika mwaka unaofuata wa fedha 2024/25.
Lakini tumefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 22 milioni 553 laki 369 228. Kwa hiyo tulikuwa na mapungufu ya bilioni 3 ambapo hatukuweza kufikia malengo tulikuwa tumejiwekea kukusanya bilioni 25.
Kabla sijaenda katika bajeti ya mwaka 2024/25 au mwaka kuonyesha matumizi haya tumeenda kutumia katika nini na nini. Katika mishahara ya wafanyakazi pamoja na SC ilitumia shilingi bilioni
Na sababu ambazo zilipelekea tusiweze kukusanya bilioni hizo 3 ni kutokufika katika malengo tulikuwa tumejiwekea katika CAF Champions League, kwa sababu tulikuwa tumetazamia kupata kiasi cha pesa kule.
13, bilioni 13 milioni tumeweza kukusanya bilioni 13 milioni 743 303,378.
Lakini pia kuna baadhi ya wadhamini tulikuwa tumewalenga kuweza kuwapata, hatukuweza kuwapata. Kwa hiyo ikapelekea deficit ya shilingi bilioni 3.
Lakini katika kodi tumeweza kulipa kodi mbalimbali ikiwemo majengo na wachezaji 100,000 ya wachezaji tumeweza kulipa 1,305,799,016.
Vile vile tulipanga kutumia shilingi bilioni 25 milioni 423 laki 997 354, lakini tukaweza kutumia bilioni 23 milioni 696 laki 3 18 250 235.
Lakini gharama za usafiri tumeweza kulipa shilingi bilioni 2 milioni 384 111,150.
Kwa hiyo katika bajeti tulikuwa tumepanga kutumia bilioni 25, lakini tukaweza kupunguza kidogo tukawa tumetumia bilioni 23.
Lakini gharama za kambi pamoja na gharama za mchezo mechi tumeweza kulipa shilingi bilioni 1 milioni 33 710,605.
Kwa hiyo tukawa tumesave au tumepunguza bajeti ya bilioni 1 milioni 727 laki 679 119.
Matumizi ya ofisi pamoja na IT au gharama za teknolojia tumeweza kutumia shilingi milioni 164 8,710.
Hivyo basi kwa mwaka 2023 tukaondoka na deficit ya bilioni hizo 3 ambazo tunaenda kuzionyesha katika mwaka unaofuata wa fedha 2024/25.
Lakini swala la masoko market promotion kutumia shilingi milioni 147 277,300. Lakini pia tumeweza kutumia shilingi bilioni 1 milioni 796
Kabla sijaenda katika bajeti ya mwaka 2024/23, ni wajibu wangu kuwaonyesha ni matumizi haya tumeweza kutumia katika nini na nini.
841. Kodi ya serikali pamoja na
Katika mishahara ya wafanyakazi pamoja na signing fee tumetumia shilingi bilioni 13 laki saba, bilioni 13 milioni, sorry, naomba nirudie.
kwa hiyo kwa jumla tulizotumia kwa yote tumeweza kutumia kiasi cha shilingi bilioni 23 milioni 600 8,235.
Tumeweza kukusanya bilioni 13 milioni 743 laki 3 na 3,388. Lakini katika kodi tumeweza kulipa kodi mbalimbali ikiwepo majengo ya wachezaji, lakini kodi ya kambi ya wachezaji tumeweza kulipa shilingi bilioni 1 milioni 305 laki 799 na 16.
Kwa hiyo baada hayo tunalikuwa matumizi kwa mwaka 2023/2025. Kwa zama za kuendelea
Lakini gharama za usafiri tumeweza kulipa shilingi bilioni 2 milioni 384 laki 1 11 159.
Mwaka wa fedha 2024/25 klabu ya Simba imepanga kukusanya kiasi cha fedha kama
Lakini gharama za kambi pamoja na gharama za mchezo mechi tumeweza kulipa shilingi bilioni 1 milioni 33 laki 7 na 10 605.
katika fedha za udhamini ambaye ni MBet, mdhamini mkuu, klabu ya Simba imepanga kukusanya bilioni 2 milioni 938 571,428.
Matumizi ya ofisi pamoja na IT au gharama za teknolojia tumeweza kutumia shilingi milioni 164 8,714.
Kit supplier ambaye ni Talent imepanga kukusanya shilingi bilioni 1 milioni 500.
Lakini swala la masoko ambao ni marketing promotion tumeweza kutumia shilingi milioni 147 laki 237 850.
Lakini udhamini kutoka kwa kampuni ya MTL Eco tumepanga kukusanya shilingi milioni 150.
Lakini pia tumeweza kutumia shilingi bilioni 1 milioni 796 laki 662 841 ikiwa ni gharama za kodi ya serikali pamoja na gharama zingine za kisheria.
Kampuni ya A1 tumepanga kukusanya shilingi milioni 250. Lakini Sponsorship for Women League mdhamini wa ligi ya wanawake tumepanga kukusanya shilingi milioni 30. Lakini MBet mdhamini mkuu kama hivi tumepanga kukusanya shilingi milioni 50.
Kwa hiyo kwa jumla kabisa ukijumlisha matumizi yote hayo unaweza kuona tumeweza kutumia kiasi cha shilingi bilioni 23 milioni 696 laki 3 18 235.
Lakini ABC ligi ya mdhamini mkuu wa ligi tumepanga kukusanya shilingi milioni 115,206,800.
Mo Assurance tumepanga kukusanya shilingi milioni 40.
Kwa hiyo baada hayo ndio yalikuwa ni mapato na matumizi kwa mwaka 2023/24.
Simba Day Sponsor tumepanga kukusanya milioni 275. Serengeti Breweries tumepanga kukusanya shilingi milioni 500.
Kwa ruhusa yenu mwenyekiti, kama nitaruhusiwa niweze kuendelea na bajeti ya 2024/25.
Kwa upande wa udhamini jumla yake tumepanga kukusanya shilingi milioni 5 milioni 888 laki 778
Haya, malizia.
Katika mwaka wa fedha 2024/25 klabu ya Simba imepanga kukusanya kiasi cha fedha kama ifuatavyo.
228. Na pia kipengele kingine cha mapato TV mdhamini wetu mkuu ambaye ni Azam TV anatudhamini kwenye kipindi chetu cha Simba TV, tumepanga kukusanya milioni 3 milioni 3.
Katika fedha za udhamini ambaye ni MBet mdhamini mkuu, klabu ya Simba imepanga kukusanya shilingi bilioni 2 milioni 938 laki 571 428.
Lakini Azam TV kwa upande wa ligi haki za matangazo tumepanga kukusanya shilingi milioni 480. Lakini pesa za zawadi prize money tumepanga kukusanya katika Kombe la Mapinduzi milioni 5.
Kit supplier ambaye ni Sunderland tumepanga kukusanya shilingi bilioni 1 na milioni 500.
Lakini prize money kutoka kwa
Lakini udhamini kutoka kampuni ya MTL Ecof tumepanga kukusanya shilingi milioni 150.
Champions League pamoja na mdhamini wetu mkuu pia tunakusanya shilingi milioni 100.
Kampuni ya A1 tumepanga kukusanya shilingi milioni 250.
Lakini katika mashindano ya CAF tumepanga kwenye malengo ya kufika kama kufika fainali kukusanya shilingi milioni 3 na milioni 800.
Lakini sponsorship for Women League, udhamini wa ligi ya wanawake tumepanga kukusanya shilingi milioni 30. Lakini MBet katika kudhamini mkutano mkuu kama hivi tumepanga kukusanya shilingi milioni 50.
Nikienda kwenye kipengele kingine cha mapato katika gate collection, katika mechi za ligi tumepanga kukusanya shilingi milioni 400.
Lakini NBC sponsorship ligi ya mdhamini mkuu wa ligi tumepanga kukusanya shilingi milioni 155 laki 2 na elfu 6 na 800.
Lakini gate collection katika tumepanga kukusanya milioni 454 laki 913,788.
Mo Assurance tumepanga kukusanya shilingi milioni 40.
Lakini fedha za gate collection katika mechi za CAF tumepanga kukusanya shilingi milioni 748 laki 250,901.
Simba Day sponsor tumepanga kukusanya milioni 275. Serengeti Breweries tumepanga kukusanya shilingi milioni 500. Kwa upande wa udhamini jumla yake tumepanga kukusanya shilingi bilioni 5 milioni 888 laki 778 228.
Yanga kodi ya pango mdhamini wetu wa Kariakoo shilingi milioni 500. Lakini ada za wanachama pamoja na mashabiki tumepanga kukusanya bilioni 1 milioni 440.
Na mia kipengele kingine cha udhamini ambacho tunaita ni TV rights. Mdhamini wetu mkuu ambaye ni Azam TV anatudhamini kwenye kipindi chetu cha Simba TV.
Lakini fedha kutoka Zanzibar na vyanzo vingine vya digital platform tumepanga kukusanya shilingi milioni 400.
Tumepanga kukusanya shilingi bilioni 3 milioni 3.
Lakini transfer for players
Lakini Azam TV rights katika upande wa ligi, haki za matangazo tumepanga kukusanya shilingi milioni 480.
tumepanga kukusanya shilingi milioni 556 800.
Lakini fedha za zawadi, yani prize money, tumepanga kukusanya katika Kombe la Mapinduzi shilingi milioni 35.
Kando na hapo, mwekezaji wetu ambaye ni Bwana Mohamed Dewji katika bajeti ya mwaka 2024/25 amepanga kutoa shilingi bilioni 7.
Lakini prize money kutoka kwa MBet kwa kufika CAF Champions League, tukifika kwenye group stage, MBet kama mdhamini wetu mkuu pia tunatarajia kukusanya shilingi milioni 100. Lakini katika mashindano ya CAF tumepanga, kwa sababu tumejiwekea malengo ya kufika kama tutafanikiwa kufika finali, tumepanga kukusanya shilingi bilioni 5 na milioni 800.
Naomba nirudie. Katika bajeti ya mwaka 2024/25 mwekezaji wetu Mohamed Dewji amepanga kutoa shilingi bilioni 7.
Nikienda kwenye kipengele kingine cha mapato katika gate collection, katika mechi za ligi tumepanga kukusanya shilingi milioni 400.
Nani kama moja jamani?
Lakini gate collection katika kipengele cha Simba Day tumepanga kukusanya milioni 454 laki 913 748.
Makofi mengi tafadhali.
Lakini fedha za gate collection katika mechi za CAF tumepanga kukusanya shilingi milioni 748 laki 250 901.
Na kusisitiza kutoa kwamba ameahidi kutoa hizi fedha tayari ameshatoa na ziko kwenye akaunti ya Simba Sports Club na tunatumia kwenye usajili wa mwaka 2024/25.
Vyanzo vingine vya mapato. Kodi ya pango katika jengo letu la Kariakoo tumepanga kukusanya shilingi milioni 500. Lakini ada za wanachama pamoja na mashabiki tumepanga kukusanya bilioni 1 milioni 440.
Kwa hiyo sasa kipengele cha matumizi, ulikuwa ni kipengele kimoja cha mapato ambayo tunatarajia kukusanya katika mwaka huu wa fedha 2024/25.
Lakini fedha kutoka katika Simba App na vyanzo vingine vya digital platform tumepanga kukusanya shilingi milioni 400.
Upande wa matumizi, klabu ya Simba imepanga kutumia bilioni 6 milioni 140 laki 7 katika mishahara pamoja na transfer mbalimbali za wachezaji.
Lakini transfer for players, kuuza wachezaji nje ya nchi, tumepanga kukusanya shilingi milioni 556 na laki 8. Vyanzo vingine vidogo vidogo vya mapato tumepanga kukusanya shilingi milioni 250. Kando na hapo, mwekezaji wetu ambaye ni Bwana Mohamed Dewji katika bajeti ya mwaka 2024/25 amepanga kutoa shilingi bilioni 7.
Vile vile klabu ya Simba imepanga kutumia shilingi milioni 140 laki 6 katika tiketi za ndege kusafiri ndani na nje ya nchi. Lakini klabu ya Simba pia imepanga kutumia shilingi bilioni 3 milioni 129 laki 850 katika bonus za wachezaji ili kuweza kuwatia morali, kwa sababu tunataka tuweze kuchukua ubingwa wa ligi, lazima tuweze kutia hamasa kwa wachezaji wetu.
Naomba nirudie jamani. Katika bajeti ya mwaka 2024/25 mwekezaji wetu Mohamed Dewji amepanga kutoa shilingi bilioni 7.
Lakini gharama za sheria za uvunjaji mikataba mbalimbali kwa wachezaji tumeweza kupanga shilingi milioni 340 na 1.
Nani kama Mo jamani? Makofi mengi tafadhali kwa Mo Dewji.
Kodi ya pango tumeweza kupanga shilingi milioni 885 122,400.
Na kwa kusisitiza tu, sio kana kwamba ameahidi kutoa hizi fedha, tayari ameshatoa na zipo kwenye akaunti ya Simba Sports Club na zimetumika kwenye usajili wa mwaka 2024/25.
Vibali mbalimbali vya wafanyakazi na wachezaji tumepanga kulipa shilingi milioni 169,800. Pre-season tulipanga kutumia shilingi milioni 356,550,000. Gharama za kambi kwa timu za vijana timu kubwa pamoja na timu za wanawake tumepanga kutumia shilingi milioni 600,200.
Kwa ruhusa yenu naomba sasa nihamie kipengele cha matumizi. Hicho kilikuwa ni kipengele kimoja cha mapato ambayo tunatarajia kukusanya katika mwaka huu wa fedha 2024/25. Upande wa matumizi, Klabu ya Simba imepanga kutumia shilingi bilioni 6 milioni 140 na laki 7 katika mishahara pamoja na transfer mbalimbali za wachezaji.
Katika mechi za kimataifa tumepanga kutumia bilioni 1,744,487,500. Gharama za mechi tumepanga kutumia shilingi milioni 67,300. Simba Queens kambi tumepanga kutumia shilingi milioni 61,428.
Vile vile klabu ya Simba imepanga kutumia shilingi milioni 140 laki 458 na 600 katika tiketi za ndege kusafiri ndani na nje ya nchi.
Timu ya vijana tumepanga kutumia shilingi milioni 131,520.
Lakini klabu ya Simba pia imepanga kutumia shilingi bilioni 3 milioni 129 laki 8 na 50 katika bonus za wachezaji ili kuweza kuwatia morali.
Gharama za kisheria pamoja na kodi za serikali tumepanga kutumia shilingi milioni 805,500. Simba Day tumepanga kutumia milioni 308,970.
Kwa mfano msimu huu tunataka tuweze kuchukua ubingwa wa ligi, lazima tuweze kutia hamasa kwa wachezaji wetu.
Gharama za IT pamoja na uendeshaji wa
Lakini gharama za kisheria za uvunjaji wa mikataba mbalimbali kwa wachezaji tumeweza kupanga shilingi milioni 340 na laki 1.
pamoja na promotion mbalimbali platform tumepanga kutumia shilingi milioni 361,600 650.
Kodi ya pango tumeweza kupanga shilingi milioni 885 laki 122 na 400.
Gharama za matengenezo ya gari tumepanga kutumia milioni 30,600,000.
Vibali mbalimbali vya kufanya kazi vya wafanyakazi na wachezaji wa kigeni tumepanga kulipa shilingi milioni 169 laki 8.
Gharama za vikao mbalimbali tumepanga shilingi milioni 190. Matumizi mengineyo tumeweza kupanga shilingi milioni 305.
Pre-season tulipanga kutumia shilingi milioni 356 laki 5 na 50.
Kwa hiyo ukijumlisha matumizi yote hayo kuanzia huko juu mpaka chini tunapata shilingi bilioni 25,410,400, bilioni 25,461,900,500.
Gharama za kambi kwa timu za vijana na timu kubwa pamoja na timu za wanawake tumepanga kutumia shilingi milioni 600 na laki 2. Katika mechi za kimataifa tumepanga kutumia shilingi bilioni 1 milioni 744 laki 487 na 500.
Kumbukeni mwaka 2023/24 niliwaambia tulikuwa tuna deficit, tuweza kutumia zaidi ya tulichopata.
Gharama za mechi senior team expenses tumepanga kutumia shilingi milioni 67 na laki 3.
Kwa hiyo kuna madeni tumeyabeba kuja mwaka 2025 ambayo ni shilingi bilioni 3 na milioni 26.
Simba Queens kambi tumepanga kutumia shilingi milioni 21 laki 428.
Kwa ukijumlisha yote matumizi tumepanga kutumia bilioni 28 milioni 437,317,365.
Timu ya vijana tumepanga kutumia shilingi milioni 131 laki 5 na 20. Gharama za kisheria pamoja na kodi za serikali tumepanga kulipa shilingi milioni 805 na laki 5.
Ndugu wanachama, naongeza mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante kwa uwasilishaji.
Simba Day tulipanga kutumia milioni 308 laki 9 na 70.
Naomba wanachama,
Gharama za IT pamoja na uendeshaji wa Simba App pamoja na promotion mbalimbali zitakazotumiwa kwenye digital platform tumepanga kutumia shilingi milioni 361 laki 6 na 50.
hizi taarifa ziko ambaye anataka kufanya wakati wa zipo taratibu za kufuata na kupata.
Gharama za matengenezo ya magari tumepanga kutumia milioni 30 laki 6.
Hatuziwasilishi hapa kwa sababu unaweza kuipokea mtu akaanza kuita bado kwa wakurugenzi wetu na tukaanza kuingia katika.
Gharama za vikao mbalimbali tumeweza kupanga shilingi milioni 190. Matumizi mengineyo tumeweza kupanga shilingi milioni 305.
Kwa hiyo zipo taratibu sisi tunapata compliance ya 103%.
Kwa hiyo ukijumlisha matumizi yote hayo kuanzia huko juu mpaka chini tunapata shilingi bilioni 25 laki 4 na kumi na sorry, bilioni 25 milioni 411 laki 7 99 na 500.
Kwa hiyo naomba hilo, tunakushukuru katika wako. Sasa niwaombe waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu, tunao wajumbe wa baraza la wadhamini ambao walikuwa wanahudumu na kuwakilisha kwenye mkutano uliopita. Kuna ndugu Juma Huya Othmani,
Kumbukeni mwaka 2023 24 niliwaambia tulikuwa tuna deficit, tuweza kutumia zaidi ya kile tulichokipata.
kuna ndugu Adam Ngoi Ahmed na ndugu Ramen na Raza Patel.
Kwa hiyo kuna madeni tumeyabeba kuja kuyaweka mwaka 2025 ambayo ni shilingi bilioni 3 na milioni 26.
Naomba mpigie kwamba waendelee kuhudumu katika baraza.
Kwa hiyo ukijumlisha yote matumizi tumepanga kutumia bilioni 28 milioni 437 laki 3 17 365.
Asanteni sana. Mwisho ni naomba ni washukuru sana wenzetu wa NMB wakiongozwa na mkurugenzi.
Ndugu wanachama pamoja na mwenyekiti, naomba kuwasilisha.